Kwa mara nyingine, maelfu ya watu wameandamana katika mji wa Hong Kong kupinga sheria itakayoruhusu wahalifu kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka huko katika mahakama zinazodhibitiwa na chama cha Kikomunisti. Ni maandamano makubwa ya kwanza tangu yale ya wiki iliyopita ambapo waandamanaji walivamia jengo la bunge na kusababisha uharibifu mkubwa. Waandamanaji walilenga kituo cha reli cha West Kowloon kinachounganisha Hong Kong na China bara. Waandamanaji wanasema wanataka kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na wageni kutoka China bara ili kuwaeleza hisia zao kuhusu sheria hiyo yenye utata, kwa sababu vyombo vya habari vya China bara havijaangazia sana maandamano ya Hong Kong. Kiongozi wa chama cha upinzani cha mrengo wa wastani nchini Ugiriki, Kyriakos Mitsotakis, amepata ushindi mkubwa dhidi ya waziri mkuu mwenye siasa za mrengo wa kushoto Alexis Tsipras katika uchaguzi wa bunge uliofanyika Jumapili, na anatarajiwa kuingia ofisini hii leo katika mji wa Athens. Zaidi ya asilimia 90 ya kura zikiwa zimehesabiwa, chama chake Mitsotakis kina asilimia 39.9 huku chama cha Syriza chake Tsipras kina asilimia 31.6 ya kura. Mitsotakis, ambaye ni mtoto wa kiume waliokuwa waziri mkuu Konstantinos Mitsotakis, atakuwa na idadi kubwa ya viti 158 katika bunge la Ugiriki lenye viti 300. Jamii zinazoishi katika sehemu za jangwani California zinaendelea kuhesabu hasara kufuatia matetemeko mawili ya ardhi kutikisa sehemu hizo mwishoni mwa wiki iliyopita na kufuatiwa na mitikiso mingine midogo. Ridgecrest na Trona zilikumbwa na tetemeko la ardhi lenye kipimo cha 7.1 kwenye kipimo cha Richter katika jangwa la Mojave Ijumaa wiki iliyopita, siku moja baada ya tetemeko la 6.4 kutikisa sehemu hiyo hiyo ya jangwani. Nyumba zilibomoka, moto kuwaka na ukosefu wa nguvu za umeme kutokea kufuatia tetemeko hilo la ardhi katika sehemu hiyo inayopatikana kilomita 444 kaskazini mashariki mwa Los Angeles. Wataalamu wa jiolojia wanasema kuna uwezekano wa asilimia 1 kutokea tena tetemeko la ardhi la kipimo cha 7 wiki hii. Na runinga inayomilikiwa na serikali ya Korea Kaskazini KRT imeonyesha video ya sherehe kubwa ya maadhimisho ya 25 tangu kifo cha mwanzilishi wa taifa hilo Kim Il-sung iliyofanyika leo Jumatatu mjini Pyongyang. Kwenye video hiyo inayoonyesha sherehe zilifanyika ndani ya jengo, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un anaonekana amekaa kwenye jukwaa pamoja na maafisa wa ngazi ya juu akiwemo dada yake Kim Yo Jong. Awali runinga ya KRT ilipeperusha video iliyoonyesha Kim akitembelea kaburi la babu yake Kim Il-sung, sawa na wakazi wa Pyongyang wakishiriki katika kumtolea heshima ya kunyamaza kwa muda wa dakika 3. Kim Il-sung aliongoza Korea Kaskazini tangu kuasisiwa mwaka 1948 na katika kipindi cha vita vya Korea kati ya mwaka 1950 na mwaka 1953 hadi alipokufa mwaka 1994. Mwanawe Kim Jong-il alimrithi. Kim Jong-il alikufa Desemba mwaka 2011.